Bana, jambo hili ambalo limetokea leo moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Japhet Zabron Singers. Watu wengi wanasema jamani, wa Tanzania, kuna baadhi ya Watanzania hawana huruma kabisa, kwa sababu hadi sasa hivi ni kama wiki mbili wiki tatu hivi tangu kifo cha Marco, na unajua namna ambavyo Marco alikuwa na urafiki wa karibu kabisa na Japhet, hivyo msiba huu ulikuwa ni msiba mkubwa sana kwa Japhet. Hivyo hadi sasa hivi Japhet bado hali yake si shwari kabisa, naomboleza kifo cha Marco. Lakini licha ya Japhet kuwa katika maombolezo, kuna kauli na maneno machafu kabisa ambayo leo hii Japhet ameambiwa, na watu wengi wanasema jamani, jitahidini kuwa na huruma, kwa sababu Japhet anaonekana kabisa kwamba ni mtu mwema sana, ni mtu ambaye hana shida hata siku moja uweze ukaona Japhet amegombana na mtu. Lakini leo hii kuna mtu anahitaji kumchokoza Japhet moja kwa moja kupitia Instagram. Sasa hili jambo lipo hivi, unajua mwanzoni kabisa inasemekana kwamba Japhet alifanikiwa kuzaa mtoto na dada mmoja anaitwa Jamila Doto, na Jamila Doto pia zamani alikuwa ni moja kati ya waimbaji kwaya wa Zabron Singers. Ni mdada mzuri kabisa, mrembo, na inasemekana kwamba walibahatika kupata mtoto mmoja, na mtoto huyo sasa hivi ni kama ana umri wa miaka 4 hivi au miaka 5, na juzi tu hapa amemposti moja kwa moja kupitia Instagram. Lakini inasemekana kwamba ilifika kipindi Japhet pamoja na Jamila wakashindwana kabisa, hivyo kila mmoja akaendelea na maisha yake ya kawaida kabisa. Lakini huyu Japhet akapata mwanamke mwingine ambaye huyu mwanamke anaitwa Lulu, na ukiingia tu Instagram leo ukiandika Lulu basi utaona moja kwa moja huyu dada anatokea hapa, ni mrembo kweli kweli na kila mmoja anamsifia. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Jamila leo hii moja kwa moja kupitia akaunti ya Japhet wamemwandikia maneno makali sana Japhet, licha ya kujali kwamba Japhet sasa hivi anapitia wakati mgumu sana wa maombolezo ya Marco. Leo hii hapa kuna video ambayo Japhet ameiposti, lakini pale chini kuna hii hapa comment inasema kwamba wewe na Jamila mlipendezana sana na sio huyu mwanamke wa sasa. Sasa utaona hapa chini kuna watu wengi sana wamesupport na wanahitaji kwamba Japhet afanye juu chini aweze kurudiana na Jamila, kwa sababu of course hata ukimtazama Jamila pia inaonekana ni mtu ambaye alikuwa hana mambo mengi na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi, asilimia kubwa ya watu wengi pale chini wameanza kumtumia message za namna hii hapo Japhet. Na unajua issue mbaya zaidi, Japhet this time bado yupo katika kipindi cha maombolezo, lakini mbaya zaidi watu wengi wanamtaka Japhet aweze kurudiana na Jamila na achane na huyu mwanadada. Sasa imagine kwamba huyu dada anaingia Instagram, huyu Lulu sasa ambaye ndo mpenzi mpya wa Japhet. Sasa imagine kwamba anaingia Instagram anakutana na maneno makali kabisa ambayo mume wake anaambiwa kwamba yeye hafai na itabidi Japhet aweze kurudi kwa Jamila. Haya ni maneno ambayo kila mmoja anasema jamani, itabidi tuache mambo ya ushabiki na nini. Japhet sasa hivi anapitia kipindi kigumu sana, hivyo fanyeni juu chini muweze mkampatia maneno ya faraja na vitu kama hivyo, na sio kumdidimiza na maneno ya chuki. Of course hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia jambo hili unalionaje kwako. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidi, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.